Na tisa. Sasa ujue kama uko na usherekea bonane, unapiga kelele za shangwe na miaka nayo iko inapungua. Kadiri unapiga kelele na miaka nayo iko inapungua, siku nazo ziko zinapungua. Sasa kama ziko zinapungua, unajiandaa vipi kukutana na Yesu?
Amena.
Hata kama tulisukumwa sukumwa ili tuanguke, Yesu hakutaka tuanguke mwaka huu. Anatungoja mwa hii mwaka tena atusaidie, atuwezeshe, atuumbe upya, atutengeneze vizuri. Yale yaliyotushinda kwa mwaka wa 2025 tuyarekebishe, tuone kama tutayashinda. Mulikuwa vizuizi vingi, mulikuwa vita vingi, mulikuwa majaribu mengi, mulikuwa kila aina ya shida, lakini Mungu alisimama upande wetu. Sio kwamba tulikuwa na nguvu, sio kwamba tulikuwa na akili, sio kwamba tulisoma mengi, sio kwamba tulijenga, sio kwamba tulinunua magari, sio kwamba tuko na familia. Hapana, Mungu ana maandalizi yake kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku.
Amena.
Huyu Mungu ni mkuu, huyu Mungu ni mkuu. Hata Daudi naye aliimba katika Zaburi ya 124. Ukisoma pale sura yake ya kwanza na kuendelea kidogo, utaona namna gani Daudi naye anasema. Zaburi ya 124. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha, moto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi.